Shule ya msingi ya Busy Bee kaunti ya Mombasa inaonekana kukamilisha maandalizi ya ufunguzi wa shule. Wasimamizi wamehakikisha kuwa kuna vituo vya kunawa mikono shuleni na madawati yamepangwa kulingana na mapendekezo ya Wizara ya Afya.
Tuko na sanitizer za kutosha, tuko na mahali pa kuoshea mikono, sabuni, kila kitu, na hata barakoa tumeweza kuwa nazo spare. Mtoto kwa mfano akiwa na barakoa ikatike, zingine zinakatika ama amesahau, tunawapatia barakoa anapokaribia kuingia shuleni. Tuko na barakoa tumeweka hapo.
Mwalimu Mkuu Dorothy Kaimuri amesema kuwa shule imejiandaa vilivyo kupokea wanafunzi siku ya Jumatatu, huku akiwahakikishia wazazi kuwa watoto watakuwa salama shuleni.
Tumetayarisha wazazi pia vile ambavyo tumejitayarisha. Kwa hivyo wazazi pia ile wasiwasi walikuwa nayo kwamba labda shule haijajitayarisha, waliweza kuona kwamba kama shule tumejitayarisha kuhakikisha watoto wao wako salama.
Wizara ya Elimu imesema kuwa imetoa shilingi bilioni 7 zilizosalia kwa muhula wa pili, shilingi bilioni 13 zimeahidiwa shule za upili na shilingi bilioni 2.8 zitapewa shule za msingi kwa ajili ya muhula wa tatu.
You will find that there is money already in your accounts because we have wired 7.5 billion to the secondary schools to ensure that you get COVID ready by Monday. And we are going to work with you through our field officers as much as far as we can.
Serikali pia itahakikisha kuwa walimu wote wamepata chanjo ya korona kufikia mwisho wa mwezi ujao baada ya wengi wao kupata chanjo hiyo.
I'm aware that about half of you teachers have been vaccinated. When vaccine comes, we shall ensure that all of you who voluntarily accept to be vaccinated shall be vaccinated possibly by the end of next month.
Wanafunzi wote isipokuwa wale wa gredi ya 4 wanatarajiwa kurejea shule kwa muhula wa tatu wa mwaka wa elimu wa 2020 siku ya Jumatatu. Jiji na Magondu, K24 Wikendi.